Sisi ni wanafunzi wa darasa la sita, tumesimama hapa mbele yenu kuigiza. Habari Masikuzani?
Nzuri.
Haujambo?
Sijambo.
Za tangu siku nyingi.
Nzuri.
He, Masikuzani, mbona mwachia mtoto anacheza hivi? Kwani hujamwanzisha shule?
Ni kweli bado sijamwanzisha shule. Hata nikimpeleka nitakuwa tu napoteza hela zangu bure. Kwani shule zipo shoga yangu?
Zipo hapa mikoani. Hivi sasa unavyoniona shoga yangu, naenda hapo dukani kununua vitu vya mwanangu wa shule, kesho nikamwanzishe shule.
Shule gani hiyo?
Shule ya Hekma English Medium.
Aya, nimekuelewa, nitajitahidi nimlete mtoto wangu.
Sawa, tutakutana baadaye.
Aya.
Odi.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za kazi?
Nzuri.
Kama ulivyoniambia mwalimu, nije kumwonyesha mtoto kwa ajili ya kuanza masomo.
Sawa. Anaitwa nani?
Anaitwa Ashura.
Ana umri wa miaka mingapi?
7.
Anaishi wapi?
Kigamboni.
Ana tatizo lolote la kiafya?
Hana.
Sawa, mzazi, ni vizuri ulivyomta mwanao, maana maisha bila elimu ni sawa na bure, lakini kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza, umpe muda wa kujisomea na umsimamie kazi anazopewa shuleni.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Na kama kulikuwa na tatizo lote la kitoto za kitaaluma, basi nijulisheni.
Sawa.
Tutakutana baadaye. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Za tangu juzi.
Nzuri.
Masikuzani, vile nikwambia siku zile umefanyia kazi?
Nimemleta tu aje kupoteza muda.
Sawa, mimi naenda kumpeleka mwanangu darasani.
Aya. Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mwalimu, kama alivyoniambia, mtoto mwenyewe ndio huyu hapa. Ada nishalipa kila kitu na mkabidhi kwenu.
Sawa, ila kuna vitu vya kuzingatia. Umpe muda wa kutosha kujisomea na umsaidie kazi zake atakazopewa shuleni.
Sawa, nimekuelewa mwalimu.
Ashura,
Abe mama.
unafanya nini?
Nasoma.
Bora mwanangu usome, maanake maisha yenyewe magumu. Bila kusoma utakuwa ufaulu mtihani yako. Sasa mwanangu, vile vitu voniambia, kwa mfano madaftari, peni, rula, vitabu, rula, penseli, kichongeo nishakununulia, na nitakutafutia mwalimu wa kutufundisha tusheni.
Asante mama.
Sawa mwanangu, sasa pale juu ya meza kuna chakula chako, kula umaliza ukalale.
Sawa mama, nitajitahidi.
Sawa mwanangu.
Sikuzani,
Abe mama.
unafanya nini huko?
Nasoma.
Unasoma? Babako mwenyewe hajasoma, utaweza kusoma wewe? Hebu kaniwashie TV.
Ah, bwana mimi mama nasoma.
Nimesema kaniwashie TV, ukitoka hapo kaoshe vyombo vyako, nguo bado zinakusubiri hapa, hamna kusoma.
Sikuzani bwana darasani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, kaeni chini. Wewe Sikuzani umepata kweli muda wa kujisomea? Umepata saa ngapi wakati nimekuja hapa nimekukuta umelala? Wanafunzi msitumie muda huu katika kucheza na kufanya na kulala. Tumieni muda huu katika kusoma, maana kesho kutakuwa na mtihani.
Wa nusu muhula. Na mwambie wazazi wenu wakununulieni vifaa vya mtihani. Mkitoka nje hapo mtakuta ratiba ya mtihani. Mtihani wepi unaanza na wepi tutamaliza. Naweza kwenda.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mama ametuambia hivi mwalimu, kutakuwa na mtihani kesho, nahitaji vifaa.
Sawa mwanangu, nitakununulia. Sasa pale juu ya meza kuna chakula chako, kula kumaliza ukafue nguo zako za shule, kisha ukajisomee masomo ya kesho ya mtihani.
Sawa mama.
Mama, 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 nimesoma sana, nimechoka, kesho kuna mtihani.
Kusoma utaweza kusoma wewe bwana?
Naomba hela ya vifaa.
Nenda pale jikoni kwenye meza utakuta kuna simu yangu, chukua mpigie babako aliyotutelekeza miaka mingi. Mimi sina hela. Alafu walisoma watu wengi mpaka sasa hivi bado hawajaajiriwa. Utaweza kusoma wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, kaeni chini. Kama tulivyoambizana jana kwamba leo utakuwa na mtihani. Mtihani huu una jumla ya maswali 30. Kama kutakuwa na tatizo lolote naomba mjulishe.
Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za kazi?
Nzuri.
Tumeambiwa na watoto wetu tuje kufuata mtihani yao na ripoti.
Zipo hapo. Ashura. Zani.
Mwalimu, mbona mwanangu kafeli?
Pole sana mzazi kwa matokeo yasiyokuridhisha. Kwani mnampa muda wa kutosha kujisomea?
Ndio, nampa muda mwingi wa kujisomea.
Ila jitihada ya mzazi inategemea.
Jitihada gani? Nyie walimu ndio mnabidi muhakikishe watoto wanaweza kufaulu, lakini cha kushangaza wengine wanatuletea zero. Kwani mnakula tu hela zetu hamwafundishi watoto?
Hapana, sisi tunafanya uwezo wetu kadri tuwezavyo ili wanafunzi waweze kujisomea na wafaulu katika mitihani yao.
Nyie walimu waongo, mna kazi ya kunenepa tu.
Sawa Masikuzani, punguza jazba. Jumamosi kutakuwa na kikao na tutajadili juu ya hii.
Ah, nimekuelewa.
Masikuzani, kwa hiyo unamsimamia mwanao kujisomea?
Ah, nimsimamie wapi? Kwani yeye anaweza kujisimamia? Alafu mimi na kazi zangu kibao, afu niziache niende kumsimamia yeye tu.
Kweli mambo mengi, ila sisi wazazi tunapaswa kutenga muda wa watoto kujisomea na kupumzika.
Ah, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tulivyoahidiana jana kwamba leo kutakuwa na kikao. Kikao hiki tutajadili jinsi gani wanafunzi wetu watakavyoweza kufaulu katika mitihani yao. Mimi sio mwongaji sana, ila mwongaji mkuu ni ndugu mwenyekiti, na kama kuna mtu yeyote atakuwa na hoja au swali anyoshe mkono juu. Mama Sikuzani.
Mimi nina swali kwa walimu. Kwa nini wazazi wengi tunatoa hela nyingi ili tuwalete watoto wetu shuleni? Tunaweza kuamini kwamba tukiwaleta wanaweza kutuletea A katika matokeo yao, Lakini cha kushangaza wengine wanachachia sifuri. Mwalimu, unajua inasikitisha sana. Mwanangu namlea peke yangu, babake katutelekeza.
Poleni sana wazazi kwa matokeo yasiyoridhisha. Ndugu wazazi, kwa swala la elimu linabidi kusimamiwa katika makundi matatu. La kwanza, mwalimu na mwanafunzi, mwanafunzi na mzazi, na mzazi na mwalimu. Wengi wao wanapenda kutumia mzazi na mwalimu, mwalimu na mzazi. Hivyo wazazi mnakosea, na nyinyi mnabidi kujishughulisha kwa mtoto kufaulu. Tumegundua kwamba watoto wengi wanalelewa katika familia ya mzazi mmoja. Hivyo isiwe kigezo kwa wanafunzi kufeli. Mnabidi kujishughulisha kwa wanafunzi kufaulu katika mitihani yao na sio kuwapa mambo yasiyojihusisha na elimu. Asanteni sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Wazazi, naomba mzingatie kwa hiki alichosema mwenyekiti na pia mwafanyie kazi. Nafunga kikao hiki leo mpaka tutakapokutana tena. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullah.
Allahi wa barakatuh.
Igizo letu linahusu mzazi anayemsimamia vizuri mtoto wake na mzazi ambaye hamsimamii vizuri mtoto wake. Hivyo basi, tunapenda kuwahusia wazazi wote, wazazi na walezi waliohudhuria katika mahafali hii, mnapaswa kuwasimamia watoto wenu, mnapaswa kuwasimamia watoto wenu vizuri katika kazi zao za shule. Asanteni.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.